Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Pasi na kupoteza muda, endelea na hichi ambacho umeandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na nukuu, hashtag updates kesi ya uhaini pati namba 109. Katunga anamuuliza hapa inspector anamuuliza hapa Lissu. Katunga anasema uliulizwa kuhusu suala la notebook, kama hiyo notebook imeletwa, je, kwa nini hujaleta? Lissu anasimama na pinga hilo swali la sikufika huko na kutoa sababu za kwa nini hakuleta. Katunga anasema Mheshimiwa Jaji alizuia shahidi asiendelee kutoa maelezo kwa nini hakuleta. Jaji anasema hayo mambo ni mapya, hatuwezi kuruhusu, uliza swali lingine. Katunga anasema uliulizwa nani aliyechapisha, ulisema ni wewe, siku nyingine ukasema sifahamu, na leo pia umesema ni yeye kupitia Jambo TV. Sasa sisi tunataka ufafanuzi. Inspekta Kaya anajibu hapa, anasema kupitia Jambo TV alichapisha maudhui yaliyopo kwenye hati ya mashtaka. Kitendo cha yeye kualika wanahabari kutoa maudhui yale tayari alikuwa ameridhia kutoa maudhui yale mtandaoni. Katunga kila baada ya swali lako anafanya vikao na mawakili wengine 6 hapo mahakamani. Hii ni early examination yao imekuwa ngumu sana, wanahangaika, halafu ni kama shahidi anawajibu namna ambavyo walikuwa hawatarajii, hawayafurahii majibu ya shahidi wao kabisa. Lakini Katunga anasema waheshimiwa majaji, naomba tuishie hapa kwenye maswali ya ufafanuzi kwa shahidi wetu. Lakini hadi majaji wamecheka hapa kimya kimya. Hii examination ilikuwa ngumu sana. Mheshimiwa Lissu akashashona shahidi hadi upande wa jamhuri wameshindwa kujua shahidi atoe ufafanuzi wa jambo gani. Jaji shahidi anaruhusiwa, anaondoka. Tunashukuru kwa ushahidi wako. Inspekta Kaya amejaribu kutoka kwenye spidi kidogo, amejikwaa hapa kwenye kiti, ametaka kudondoka Askofu Mwamakula, maana amekaa naye karibu na kizimbani pale. Akaweka emoji ya kucheka. Watu wamecheka, inaonekana huyu polisi alikuwa amechoka sana. Hii kazi kwa kweli ni ngumu. Ametoka kama haamini kweli amemaliza huu msala. Ameshasimama Renatus Mkude anasema tunaye shahidi watatu ambaye ni Samuel Elibariki Kaya. Jaji sasa huyu shahidi naye aje tueleze. Ananiangalia hapa askari mfupi, ameongeza hapo utani kidogo, amesema ananiangalia hapa askari mfupi wa kimo, ana kipala na ndevu nyingi nyingi kidogo ambazo hazina afya, zile ndevu kipilipili. Jaji anaitwa nani? Naitwa Samuel Elibariki Kaya, anamuuliza hapo jaji, na shahidi anajibu anasema anaitwa Samuel Elibariki Kaya, mkaguzi wa jeshi la polisi. Anaangalia kwa chini chini, kwa kumwangalia tu muonekano wake anaonekana ana roho ngumu sana. Anasema ana miaka 39, dini yangu ni Mkristo. Anapelekewa Biblia aweze kuapa. Anaishika mkono wa kulia na amenyanyua juu, na hapa ushahidi nitakaotoa ni wa kweli, ewe Mungu anisaidie. Renatus Mkude anasimama, naomba aongozwe na Thawabu Isa, wakili wa serikali. Huyu Thawabu Isa, wakili wa serikali, ndo yule aliyejifanya kurusha ngumi juzi kati. Alijikuta Rashidi Matumla. Ameweka emoji ya kucheka hapa, anasema amesimama na ana kipara kama cha ushahidi. Thawabu anaongea, Unaongea kwa sauti shahidi. Jaji anasema na wewe wakili ongeza sauti sasa. Thawabu anasema kitengo gani upo? Samuel Kaya anasema kitengo cha picha, kamishna wa uchunguzi sayansi na jinai. Sasa itabidi huyu shahidi nimuite Samuel, maana yake yule mwingine alikuwa anaitwa Kaya. Thawabu anasema kinajihusisha na nini kitengo hicho? Samuel anasema kitengo hicho kinajihusisha na upigaji picha na matukio mbalimbali, lakini pia kurekodi matukio mbalimbali ya uhalifu, kurekodi picha mjongeo za watuhumiwa uhalifu. Thawabu anasema upo kama nani kitengo hapo? Samuel anasema niko kama mtaalamu wa picha baada ya kuteuliwa na DPP na kutangazwa na gazeti la serikali, yani GN namba 745 mkwaju mwaka 2022. Thawabu anamuuliza tena majukumu yako ni nini? Samuel anasema kupiga picha, kurekodi matukio ya uhalifu, kufanya uchunguzi wa picha mbalimbali kwa maana ya picha mjongeo na mnato. Elimu yangu imegawanyika katika makundi mawili. Elimu ya kipolisi ya mwaka 2013 hadi mwaka 2014 nimehudhuria mafunzo ya awali ya polisi, yani Liquid Course, chuo cha polisi Moshi CPP, na mwaka 2014 nilimaliza na kutunukiwa Certificate of Competence. Huku CCP Moshi nilijifunza criminal laws, evidence laws, a criminal procedure, a bonnet parade training, a parade la kutuliza ghasia, self defense kwa maana ya judo na karate na medani ya kivita. Thawabu anamuuliza tena ulitunukiwa nini? Samuel anasema certificate ya umahili. Thawabu anamuuliza tena kingine ni kipi? Samuel anasema nilipata cheo cha awali cha polisi constable. Part namba 110 itaendelea kwenye posti inayofuata. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Hilda Newton. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Emmanuel Mwakamba anasema jamani, fundi wa viyoyozi apewe maji ya baridi anywe na mengine ayamwage kichwani, maana CPU imepanda moto. Lakini Baba G anasema Kaya part 2 ni Samuel Kaya na alivyo mfupi hivi si atakuja kupiga magoti. Lakini God Me anasema sasa naelewa kwa nini hii ni kesi walihitaji iendeshwe kimaficho, maana anayosema mshtakiwa haya yangefungua akili za Watanzania wengi sasa na kuelewa jinsi ambavyo unavyokwenda. Lakini Medi Mwanza anasema huyu shahidi kesho haji na ndevu, mark this. Lakini Mike Hope anasema closed examination siku 4 halafu examination dakika 5. Hii ina maana gani wataalamu? Lakini Mapranki anasema sio wameyataka, amekaweka emoji tatu za kucheka hapo. Lakini Lasin Chimba anasema haki inua taifa. Lakini Baba Nyala anasema ngoja tusubiri huyu naye. Lakini Hosea Fred anasema kiduku anapotutumua ili kumtisha USA, law is about how utilize intelligent whatever. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Jina langu Dio TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.